Kama mnavyofahamu, Al-Hikma Foundation ni waandaaji wa mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ya mabara yote ulimwenguni, ambapo mwaka huu 2026 tunataraji yatakuwa ni mashindano ya 26 insha Arrahman alladhi allama alquran. Tunapenda kutumia fursa hii kuambia Watanzania, Al-Hikma Foundation kwa asilimia zaidi ya 90 maandalizi yake yamekwisha kamilika, na jambo lipo kwa wale ambao pengine wanadhani mbona kimya, naomba kutumia fursa hii kuambia ya kuwa Al-Hikma Foundation siku zote inakwenda sambamba na mipango yake, na tuna kalenda yetu. Kwa hivyo tunaongozwa na kalenda na tunakwenda sambamba na sanjari na kalenda yetu. Kwa sisi bado tuko ndani ya muda na hatujachelewa. Na vile vile nitumie fursa hii kuwaarifu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ya mabara yote ulimwenguni safari hii rasmi yatazinduliwa tarehe 1 mwezi ujao, mwezi wa pili mwaka huu 2026, insha Arrahman alladhi allama alquran, ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah, makamo wa pili wa rais Zanzibar. Na pia tunamtarajia mgeni maalum, naye si mwingine ni mmoja ya maqurai wakubwa wa Qur'ani ulimwenguni kutoka nchini Qatar, Sheikh Abdul Rashid Ali Sufi. Kwa hivyo mara baada ya kuzindua mashindano tutafahamu rasmi sasa mashindano yatakuwa tarehe ngapi, mwezi gani, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa nani. Mabara yote ulimwenguni yatashiriki kutoka nchi zipi na zipi, lakini zawadi kuu itakuwa nini? Hayo na mengine tutaelezana tarehe 1 mwezi wa pili ndani ya tukio adhimu, adimu na muhimu, tukio la uzinduzi. Baada ya kusema hayo tu, niwaambie Watanzania kama kawa imeshushwa ndani ya Ramadhan na itasomwa ndani ya Ramadhan na itashindaniwa ndani ya Ramadhan na mutaishuhudia ndani ya Ramadhan.